Gane mtazamaji, karibu katika dondoo za magazeti kwa muktasari. Huu ni vichwa vya habari vya leo April 11, 2017. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa hapa ikisomeka JPM aunda kamati ya pili mchanga wa dhahabu, ni ya wajumbe 8 wachumi, wanasheria waliobobea. Ya awali ilikuwa ya wanajiolojia, kemikali, sayansi. Hii ndio habari kubwa imebebwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine ikielezea mvua ya karibu nyumba 100, ni nyumba zaidi ya 100 kwenye kata ya Bwiru na baadhi ya kata za Msoga zimeharibiwa na mvua. Hii inaitwa Bwiringu. Na hapa habari picha ikiwa wananchi wakivuka kwenye maji yaliyoharibu barabara ya Vigwaza Buyuni Chalinze wilaya Bagamoyo mkoani Pwani. Maghembe apiga marufuku usafirishaji mkaa. Gazeti la Mwananchi lenyewe likiandika utekaji wa tinga bungeni, Bashe adai ana taarifa za wabunge 11 kuwa kwenye mpango wa kutekwa. Habari nyingine ni Roma Mkatoliki asimulia saa 72 za kuwa mateka. Wachumi waeleza mtikisiko wa biashara NBS, mfumuko wa bei. Gazeti hili la Mwananchi kiachana nalo, gazeti la Uhuru lenyewe likiandika tuma za dawa za kulevya, serikali yawasilisha maombi Escobar apelekwe Marekani. Habari nyingine ni matamshi ya Nape hayatokani na kutenguliwa. Habari picha hapa inaonyesha basi kijana akiwa amembeba mwanafunzi ambaye hakuweza kufahamika mara moja wa shule gani, akimvusha katika eneo lililofurika maji Mwananyamala kwa Maua kutokana na mvua zilizonyesha jijini Dar es Salaam hapo jana. Bado kuna mvua kubwa, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Nipashe lenyewe likiwa na habari ya Bashe adokeza mauaji ya wabunge. Habari nyingine ni Roma asimulia siku tatu za hofu Kihoro, na hapa ikiambatana basi na picha yake taarifa hii. NSSF yaamua kuachana na magari mashangingi. Gazeti la Mtanzania lenyewe likiandika wabunge wahofia maisha yao, habari ikiwa imetawala katika magazeti mengi ya leo na habari ile ya Roma. Habari nyingine ni JPM ateua kamati nyingine kuchunguza mchanga. Gazeti la Daily News nalo likiwa na habari hiyo ya wabunge basi wakitaka kufanyiwa basi uchunguzi kwa matukio yanayotokea ya utekaji. Tukiangazia basi kurasa za michezo na burudani, gazeti la Bingwa mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani likiandika hii ndiyo Simba yasawazisha na kuiua Mbao 3-2, dakika 7 za nyongeza yarejea kileleni. Kurasa za nyuma gazeti la Bingwa likiandika mnajisumbua nani Ozil awapotezea wanaomponda. Gazeti la Mtanzania lenyewe likiandika habari kubwa ya huko majuu leo, Juventus na Barcelona. This is Simba, hii ndiyo Simba. Dakika 7 za machozi, jasho na damu zairudisha kileleni. Kuna Wakudata hapa. Wakudata yuko na mwenzie kama kawaida, wanajibishana hapa, anamwambia umeadimika baa kwani ulisafiri? Anamuuliza umeadimika baa kwani ulisafiri? Anasema nilitekwa siku 3. Namwambia polisi wanajua hilo. Anasema kwani ukitekwa kimahaba unaripoti polisi? Kwa hiyo Wakudata yeye alitekwa kimahaba, sio kama vile alivyokuwa mwenzie anafikiria. Gazeti la Nipashe katika kurasa za michezo na burudani likiandika Yanga yaanza kuulizwa Algeria, Waarabu waanza kuwapoteza kabla ya kutua mechi kupigwa uwanja wa watu 80,000 ambao dash dash dash. Utapata nakala hii ili ukiweza kupata undani wa taarifa hiyo. Uhuru lenyewe likiandika kipa ambao waipa zawadi Simba, Serengeti Boys Gabon kibaruani, kesi ya wachambua wa Arabu. Tukiangalia gazeti la Mwananchi lenyewe likiwa limeandika Aveva Azimia, Simba ikiwa Kirumba. Tunahitimisha basi dondoo za magazeti, magazeti mengi yakiwa yamepambwa na habari hiyo ya jana ya mchezo wa Simba na Mbao kama linavyoonyesha hapa gazeti la Habari Leo. Lakini Mtanzania Afuzu mbio za dunia. Mwisho wa dondoo za magazeti kwa awamu hii ya kwanza.